Waita hivi mpaka mwitwe, hamsikii hata harufu ya perfume mkaja.
Habari.
Salama meneja, kwa muonekano wako tu na nywele nusu inaonekana we ni meneja. Just imagine nimepita nimepaka marashi ya gharama yanaitwa Mission Paris, nimenunua Canada dola 2,000. Nikifungua tu mtu wa nje anasikia harufu na sijapaka, ila sasa hivi nimepaka. Just imagine hawajaniona hudumu wako.
Mimi ndo mhudumu, karibu.
Sho, kumbe ni mdo muhudumu mwenyewe. Sema anyway, una pombe gani ya gharama? Nataka kuonja nibachize tu, maana nataka kusubiri kama dakika 20. Nishazoea kufika nyumbani late. Sasa hivi naona kama nimewahi kama dakika 30, ndo nikawa nipite chilabu kidogo nipunguze kama tu dakika 20 hivi. Kuna pombe gani? Kinywaji cha gharama cha kuonja.
Vyote vipo silidi. Ukitaka vya kuonja nenda kwa Masai wa kuonjesha ugoro.
Ugoro sho, hebu masichini nsikilize. Sawa, nataka pombe ya gharama. Alafu enesi sitachi. Enesi chilabu zote ishakuwa kama Fanta Orange sasa. Nataka pombe ya gharama kabisa. Ninywe tu kidogo nibachize.
Zipo kuna Smart Gin, kuna Double Kick, kuna Rabbit, yani kisungura. Hii ni pombe hizi tunauza kwa shoti moja moja 30,000, ila ni kali sana.
Smart Gin, Double Kick, what is that alcohol? Ni sweet au dry?
Ni dry zote mix umo umo zimechanganyikana, ila ni kali kali. Ehe, mpaka unauza shoti moja 30,000 na maana ni kali. We shoti mbili tu zinakufaa. Na kuchanganyia zote kwa pamoja. Zinakuwa kwenye viglasi viwili, unapiga mara moja, mara mbili mbili vyote.
Basi sawa, hebu ukachanganya hiyo, sijawahi kunywa. Itakuwa kidogo, ila niongezee bei kidogo bwana, 30,000 ni ndogo, niongezee bei kidogo.
Sawa sawa, haina shida. Wateja kama nyinyi ndo nataka. Ngoja nije. I'm coming. Okay? Wait my customer.
Hii shoti ndo naisikia leo. Ngoja nionje pombe ya gharama ya Tanzania. Nishazoea za Ujerumani. Hii Double Kick sijui nini bado. Hebu subiri, we ni wa jikoni?
Ndiyo, karibu.
Una mnyama gani huko aliyechinjwa leo? Yaani nyama yake inavutika na inaeleweka ladha.
Labda vyote.